Kubwa hana lolote. Yani hao washindani wenyewe kwa wenyewe, kwa kile ukija hapa kwenye serikali, yani hapatoki mtu. Yani uwanja huu tumeujenga kwa gharama kubwa sana. Huu uwanja mnavyouona, gharama kubwa. Kwa hiyo walikuwa wasingizia uwanja vitu sisi na wote mmeuona. Leo wamekaa wamestarehe, waseme kingine. Mimi naomba niwashukuru.
Usajili mpya maneno anasemaje?
Usajili mpya si mmeuona? Yaani maana sisi hatuna wachezaji wa mera mingi wa kina Ziki sio kina nani. Sisi tunachukua wachezaji wa ndani. Wafia nchi. Hao wasajili wa kina Pacome, sio kina Azizi, sio kina nani. Sisi hatujali. Sisi tunachukua ndani kwa ndani. Kina Kichuya, kina Ndemla, kina sio nani. Kipa yetu mmemwona? Yeye Diarra ni mzuri.
Tumemuona.
Kipa mmemwona?
Tumemuona.
Sefu ngapi kafanya? Na nyie msifie waandishi, msiangalie angalia kina Diarra tu. Na makipa yetu muwaone wale. Mnasema mna lingine?
Ulikuwa unajiamini sana kutoka mchezo unaanza, naona unazunguka uwanja mzima. Nini haswa kilipelekea?
Yaani ninaiamini timu yangu. Yaani mimi, yani haya makosa madogo madogo tu ya kupoteza kama tulivyopoteza juzi Arusha iliniuma kwa sababu mimi mwenyewe sikwenda. Sawa, lakini yani mimi kujiamini kwenye timu yangu, najiamini kwa sababu wachezaji wangu ninawaamini. Yaani ninawaamini vya kupindukia, na ndio maana toka mpira unaanza niliwaambia msije na matokeo yenu mfukoni. Wakasema oh, hii dakika 45 subiria ya pili. Nikawafuata ya pili, mnasemaje? Tuongeze nyingine 10. Wakasema oh, nyie wachawi, serikali inaloga. Tuseme waandishi, serikali inaloga?
Serikali hailogi.
Serikali hailogi. Na kama unaloga kwa nini wewe usiloge? Wao si ndio wanachomaga na sindano si na nini huko si au?
Nini tena sindano?
Basi
Ila timu yako imepata nafasi nyingi sana na haijafanikiwa kuingia kambani. Unadhani shida ni nini?
Shida hakuna, nadhani ni approach ya mwalimu. Yaani swala kuingia kambani ilikuwa ni approach ya mwalimu. Sisi kikubwa tulikuwa tunachoangalia ni kutopata wao goli. Sawa.
Hamkuja na mpango wa kuondoka na point tatu.
Hiyo ni mipango hiyo, siwezi kuizungumzia kwa sababu ni mipango ya mwalimu. Mimi draw nikipata kwenye uwanja wangu, mimi uwanja sijawahi kupoteza. Yaani mara mwisho siku niambia wewe, mara mwisho nadhani nilifungwa na Simba 1-0. Msimu ulioisha huko ndio nilifungwa uwanja huu. Sijawahi kupoteza.
Kocha Ahmad, kocha la boli. Hebu tuambie, bado una imani naye kwenye ligi kuu hii?
Sio bado nina imani naye, nina imani naye sana Ahmed Ally. Sio Ahmed Ally yule nani huko, umuelewe, ni kocha wa JKT Tanzania.
Ahmad. Yeah.
Nina imani naye na ataendelea kuwepo. Si umeona chama linavyopiga boli hilo? Si umeliona lakini sasa unasemaje nina imani naye? Hata wewe ningekuuliza una imani naye?
Bwana anasema kuwazuia Yanga wasifunge si mchezo ujue.
Yaani sisi sio kwamba sio sisi tunawaweza.
Ashe.
Nakwambia tunawaweza.
Kwenye uwanja ule.
Kwani nimekuuliza mwanzo si walitoa bila bila hapa wakasema maji.
Kwa kuna tope.
Wakasema kuna tope. Leo mnapoangalia umekwaje? Hakuna cha kimuinuko, hakuna. Viti leo tumeweka. Waseme kingine.
Kocha mpya.
Kocha mpya. Kocha ni mpya kwetu sisi. Wao sio mpya kwa sababu walikuwa prison hiyo. Sio mpya kwao.
Alikuwa prison Singida. Kocha wao.
Kocha Singida. Ahmed Ally.
Kocha wao.
Ahmed Ally. Ahmed Ally. Kocha wao
Kocha wa Yanga.
Nasema kocha.
wa Yanga mpya.
Kocha wa Yanga. Sisi hatuangalii hivyo, sisi tunaogopa rangi ile, si rangi tu. Wanaogopa rangi, wanashikana rangi tu. Sisi tuna mweusi. Wao si wanaangalia angalia makabachori yale, marangi rangi yale ndio wanadanganya danganya. Lakini si kocha la bodi Ahmed Ally katulia pale na goma ile pale inapigwa. Yule pale anapiga story. Kamaliza na kunja nne. Yao yale pale yamekaa. Ondokeni bwana uwanjani. Tuwe uwanja tunataka tuusafishe.
Tena.
Wala wanaangalia marangi yale meupe meupe yale. Chukua kocha la boli wapo Bongomani huyo Ahmed Ally.
Wape salamu watesi wako.
Nani hao?
Watesi wako wowote.
Hawa Yanga Afrika.
Wowote wale.
Mimi Yanga Afrika naambia wapambane. Sasa hivi wanafanya nini pale? Haya mambo si wangefanya kambini kwao, mazoezi ya nini? Mazoezi ya kufanyia hapa.
Iko sio story, draw sio story. Draw kwa sio story.
Watajua wao, hata sisi kwa sio story.
Hawarudishi nyuma.
Sema mechi ilikuwa ngumu.
Mechi kwa wao sio sisi. Kwa wao ndio maana muda wote walikuwa wameshika mioyo.
Wao tena.
Kwa sababu wao si wanatafuta matokeo. Wao wanatafuta matokeo kwa nguvu, japo sisi tulikuwa tunataka, lakini wao walikuwa wanatafuta kwa nguvu na ndio maana wao walikuwa wametoa jicho sana. Na hata leo ukiingia leo kwenye nani zenu za media leo, ni story ni wao.
Unahisi mliweza wapi Yanga leo? Mliweza wapi?
Ni kote kote. Yaani ukiniuliza nimewaweza wapi, utakuwa unakosea kwa sababu yaani ukiniambia nimewaweza wapi, ina maana huu si uwanja mkubwa. Tunacheza 11. Ina maana mimi nimewaweza kote kote. Ina maana kuna sehemu kama ningekuwa siwawezi, wangepata goli. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi unavyoona mimi nimewaweza. Kwa hiyo wakajipange warudi tena. Maana sasa tumemaliza msimu huu. Wanitafute tena. Ikiwezekana waje tena kwenye mazoezi hapo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.